Ah ah.
Simba ubingwa. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Ali Mfinga.
Sasa Sulemani ayo alijadako inacheza cheza.
Tutarejea baadaye kwenye sherehe ya ubingwa pamoja na medali.
Mabingwa wa michuano hii ya Muungano Cup walichukua mwanzoni baada ya kurejea 2024 na sasa ni 2026.
Basi.
Amemkuta Yanga alikuwa bingwa mara 7, Simba alikuwa bingwa mara 6.
Naye pia mchezaji bora,
Hii sasa wote ni mabingwa mara 7 kwa 7. Ni mnyama Simba. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza wa Mapinduzi yuko hapa, Dr.
Furahi.
Hussein Mwinyi.
mchezaji bora wa Fair Play Ibrahim Abdullah Bacca
Nitasema amepigwa kredi huyu.
Shughuli ni pevu kweli kweli, mechi imemalizika, ni furaha kubwa.
pamoja na man of the match Roshan Imran, tunaomba musogee.
Jukwaa la Simba ni shangwe, mambo ni mazuri kabisa.
Ibrahim Bacca, tunaomba usogee sehemu ya kuchukulia
Dakika 120 ni usiku wa miujiza, usiku mkubwa wa maajabu kwa Simba Sports Club. A dramatical final, dramatical match. Simba amemaliza kwa mkwaju wa penalty. Leo ni leo, leo ni furaha kwa Simba. Baada ya hapa, the coming next dabi ya Kariakoo, Mei 3 NBC Premier League. Hapa amevaa medali za dhahabu pamoja na kombe na milioni 150. Wow, what a day, what a day, what a day, what a day. Morris Abraham ni kama amelikuwa kimbia nalo, Ahmed Ally hatimaye anatabasamu. Hakika safari ilikuwa ndefu, safari ambayo ilihusisha timu 4 kutoka Zanzibar, wawakilishi wa PBZ Premier League, na ikahusisha timu 4 kutoka NBC Premier League Tanzania bara, na kwa pamoja wakaja hapa, ikaanza hatua ya robo fainali ilipotengeneza shepu ya timu 8 kutoka robo fainali ikaenda nusu fainali. Tukaona ushindani wa kutosha huko kote. Timu za Zanzibar 3 zilimaliza mwendo katika hatua ya robo fainali. Mlandege akaenda hatua inayofuata na akakutana na mnyama mkali Simba.